Pengine unaweza kujiuliza Alikiba anawakubali wasanii wapi ambao anaona kabisa hawa wanakuja vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa. Nadhani hiyo listi, nadhani watu wengi wanatamani kuisikia. Sasa leo kupitia Jay Media as usual nitakusogezea listi ya Alikiba ambayo anaamini kabisa hawa vijana watakuja kufanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa. Yeye ni legend, ana almost miaka 17 kwenye muziki, amefanya makubwa, amefanya vingi, album almost mbili sasa hivi tayari. And of course baada ya kuulizwa kuhusiana na album nyingine akasema no way out. Anaona kabisa kama soko la album kwake yeye bado halijawa vile fiti zaidi. Sasa before sijaendelea kukupa more stories kuhusiana na hichi ambacho naenda kukizungumza leo, cha msingi nakwambia tu subscribe kupitia channel yetu. Fanya hivyo kwa hivi sasa, utakuwa wa kwanza kupata info zote kali za burudani kutokea Jay Media. Mimi naitwa Yusufu The Brave. Na Alikiba wakati anafanyiwa interview kadhaa hapa, wakati anapimia ngoma yake ya So Hot, alizungumza vitu vingi sana, pengine ni vitu ambavyo alivizungumza na kuviweka wazi. Miongoni mwa kitu ambacho alikiweka wazi ni wasanii wake watatu ambao anakubali. Of course wasanii aliwataja almost watatu hivi ambao aliwataja kwamba hawa ni wasanii ambao wanakuja vizuri kwenye kiwanda cha muziki na watafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki siku za hivi karibuni. Aliwataja wasanii chipukizi, sio wasanii ambao tayari wapo kwenye mainstream kwa muda mrefu. Miongoni mwa wasanii ambao Alikiba aliwataja, ukiacha kwamba Alikiba yupo naye kwa muda mrefu, ukiacha kwamba ni msanii ambaye amemsaini chini ya Kings Music, ukiacha kwamba ni msanii ambaye amekuwa chini ya Kings Music, amefundishwa muziki, ameelekezwa jinsi ya kupita, jinsi gani ya kwenda kimuziki zaidi. Anafahamika kama K2ga, yupo chini ya Kings Music. Ni msanii ambaye alitajwa na Alikiba kwamba huyu msanii atakuja kutisha kinoma noma kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kama msanii ambaye anashipukia, kama msanii ambaye hafahamiki, kama msanii ambaye ndo ameanza muziki from now on na watu wanaanza kumfahamu. So alimtaja K2ga kama ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kufanya vizuri sana, sio watakuja tu na watafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Msanii mwingine ambaye Alikiba aliguswa naye na alimtaja kwamba ni msanii chipukizi ambaye atakuja vizuri sana ni Cheed. Kwa upande wake alimtaja Cheed kwa maana ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao sawa ameaswa kwa muda mrefu, lakini amekuja kutambulika na kufahamika zaidi wakati yupo chini ya Kings Music. So alimtaja kama ni msanii ambaye atakuja kufanya vizuri licha ya kwamba sasa hivi yupo tena Kings Music, yupo anafanya mishe zake na mpaka sasa hivi kumekuwa na ukimya pia, hajatoka kazi yoyote toka ameondoka Kings Music. So kwa mujibu wake anadai kabisa Cheed atakuja kufanya vizuri sana kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava, na hiyo ni hao wasanii tu wawili ambao aliwataja ambao ni chipukizi, maana alikuwa limited kwamba ni wasanii chipukizi ambao watakuja kufanya vizuri, so akawataja hao wawili K2ga pamoja na Cheed. So niachie comment yako, unadhani Alikiba alichozungumza ni kweli kuhusiana na K2ga pamoja na Cheed watakuja kufanya vizuri kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava? Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.